Ndugu zangu, mpaka kufikia wakati wa kustaafu na hujapata janga lolote ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Sio wote wafanyakazi wanaoenda mpaka kustaafu ambao wanaenda wanamaliza vizuri. Kuna wengine wanakamatwa kwa mambo mbalimbali, inaonekana hivyo. Kwa hiyo wenzetu hao wanaostaafu ni tunu. Kwa hiyo makazi haya au fedha zao ambazo tunatakiwa tuwaandalie, ni vyema sana tukatazama kwa kina, kwa sababu tunajua, na afisa utumishi upo hapa, mkurugenzi upo, mnajua kabisa ile miaka inaonyesha nani anakaribia kustaafu lini. Ni wasihi sana mtengeneze, mboreshe database yenu, ili wakati wale watu wanaenda na nyinyi mipango ile mwe mnaendana nayo, ili mwenzetu anapomaliza wakati tunamwaga, basi tunamkabidhi na chake alichokuwa nacho. Ile siku tukifanya ya kuaga watumishi inakuwa tu ni kwa ajili ya kuagana na kutakiana kila laheri, lakini isiwe tena siku ya pili unamwona mtumishi ambaye anatoka tena, unaweza ukakuta sehemu yake anayotakiwa kwenda kuishi na familia ni nje ya wilaya hii, anakuwa anatoka tena huko kurudi wilayani kwetu na jiografia ya wilaya ilivyo hii kwa ajili ya kuja kufanya namna hii. Nafikiri tufanye vizuri ili wenzetu nao waweze kwenda, kwa sababu tunachokifanya leo ndio kitachoturudia wakati huo na sisi tutakapostaafu.
Rasmi nitambue kweli uwepo wa changamoto nyingi kwetu sisi wafanyakazi ambazo zinatukabili. Tunazo changamoto nyingi sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini nitambue pia pamoja na changamoto hizi zote, watumishi wenzangu, mimi nafikiri tunakwenda vizuri, kwa sababu changamoto zilikuwa nyingi miaka ya nyuma, lakini kwa kipindi cha miaka mitano mpaka sasa tumefanya vizuri. Kama ambavyo umekwisha sikia ripoti ya afisa utumishi hapa, watumishi takriban 700 wamepandishwa vyeo na tunaendelea kupandisha vyeo. Hivi majuzi tumepandisha tena wengine 35. Tunaendelea kufanya vizuri. Nipokee changamoto nyingi kama 9 ambazo Mheshimiwa mgeni rasmi zimewasilishwa. Kama mwajiri nitambue kwamba changamoto hizi tunazipokea na tutazifanyia kazi. Tunayo changamoto nyingi Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu sasa hivi pia kuna uhamisho wa watumishi wengi. Sisi katika halmashauri takribani karibia watumishi wakuu wa idara 4 wamehamishwa, ambao pia wanastahili stahiki zao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mambo ambayo tunayapokea, tunayafanyia kazi pale ambapo tunakuwa tumepata fedha, basi tutawalipa kwa kadri ambavyo sheria, kanuni na taratibu ambazo zinatutaka sisi waajiri kufanya hivyo.
Watumishi wa Simanjiro wana amani sana, kwa sababu mwaka jana katika wilaya iliyoongoza kwa promotion ilikuwa ni Simanjiro. Tulipandisha watumishi zaidi ya 700, na kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali cha promotion ambayo tumekianza kufanyia kazi toka kuanzia mwezi huu wa 4, ambao mpaka jana tulikuwa tumemaliza kuingiza watumishi wale waliostahili kupanda mwaka huu, ambao Mheshimiwa mgeni rasmi walibaki watumishi 32 tu ambao walikuwa na sifa ya kupandishwa vyeo. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni namna gani watumishi wa Simanjiro walitendewa haki, na bado tunaendelea kusema kwamba mimi kama afisa utumishi mwakilishi wa watumishi katika wilaya ya Simanjiro, niwaombe sasa watumishi wenzangu, hakuna haki bila wajibu. Mheshimiwa Rais ameridhia tupandishwe vyeo, na leo anaweza akasema lolote kuhusiana na mishahara yetu, lakini sasa na sisi tutimize wajibu wetu kama wafanyakazi, kwa sababu unapohitaji unasema haki yako, na wewe basi wajibu wako ni kufanya kazi kwa juhudi na maarifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wafanyakazi wa wilaya Simanjiro kwa heshima kubwa tunao sababu ya kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea matumaini makubwa katika stahiki zetu watumishi, ikiwa ni pamoja na kuhakikishiwa usalama wetu tukiwa kazini na hata baada ya kustaafu. Wafanyakazi wa wilaya Simanjiro tunaomba jitihada mbalimbali zifanyike ili watumishi waweze kupata nyumba za kuishi katika maeneo yote na kipaumbele yawe maeneo yasiyo na huduma za nyumba za kupanga. Pia tunaomba madai stahiki ya watumishi yalipwe kwa wakati. Sambamba na hili, tunaomba tusaidie kuhimiza changamoto za usafiri kwa watumishi wote zitatuliwe ili kurahisisha utendaji kazi kwa watumishi.
Mei Mosi oye! Halmashauri ya Wilaya Simanjiro, nielekeze shukrani zangu kwako binafsi kwa kukubali to Watumishi kuja kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Tunakushukuru sana, tunakukaribisha sana Mererani na tutazidi kukuombea, na tunaomba tuendelee kushirikiana. Sisi kama watumishi tutaendelea kukuunga mkono, kuunga mkono viongozi wetu kuhakikisha kwamba utumishi wa serikali unatendeka